Kandarasi oye! Kwanza nami nichukue nafasi kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo ametuletea fedha, lakini pia nimpongeze mkurugenzi kwamba tunapoletea wakurugenzi wazuri huwa wanashirikisha kwamba mradi huu tumekuja leo si kwamba ugeni, alitukaribisha hata kwenye kusaini na kupongeza sana, lakini aliona ni bora na sisi atukaribisha, tulihudhuria makubaliano ya saini. Hatuna cha kusema kwa sababu kwenye taarifa imeonyesha kwamba mradi huu mpaka sasa ni 10% Ni kweli. Kwanza na kupongeza kuwa mkweli, sababu kuna wengine anafika mahali anaweza kutaja asilimia kubwa, kumbe bado. Kwa hiyo asilimia imekwenda na kazi yenyewe. Tunakupongeza sana. Niseme tu kwa mkandarasi, endelea kuwa mzalendo, endelea kuchapa kazi vizuri, sababu unapofanya kazi vizuri maana yake unaweza kupata kazi nyingine tena, kwa sababu uadilifu ndio kitu kikubwa katika kazi.
Mwenyekiti, tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ametupa fedha shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Kazi ambazo zitafanyika tumezigawa, ziko kwenye makundi kama manane hivi. Tutajenga kwanza mabwawa mawili ambayo sisi kitaalamu tunaita anaerobic ponds, ambayo yanatumika kupokelea maboza yale kwa mara ya kwanza, maji machafu kwa mara ya kwanza. Lakini pia haya ndio yameshaanza kuchimbwa, mtapata taarifa. Lakini sehemu ya pili tutajenga mabwawa mawili ambayo yatafuatia baada ya pale, tunaita facultative ponds. Haya yanaendeleza mchakato wa kutibu yale maji machafu. Lakini mwishoni kule, kwa maana ya sehemu ya tatu, tutakuwa na wetland, tunaita wetland. Kiswahili chake inaitwa ni ardhi oevu. Baada ya kutoka kwenye facultative ponds kutakuwa na constructed wetland ambayo tutaweka kule mimea kwa ajili ambayo itakuwa inanyonya zile nutrients za maji machafu kiasi kwamba yanapotoka pale kuingia kwenye mazingira watu watatumia kule kwa kilimo cha mboga na nini, na itakuwa ni salama.